Habari ya jioni, habari za Juma Alhamisi. Nawasalimu sana wapendwa. Mnaendeleaje? Poleni na lockdown ya corona, ingawa president amesema tuendelee kufanya kazi na ni kitu cha msingi tuendelee kufanya kazi. Maana kama unajifungia tu ndani, unakula nini? Watoto unawalisha nini? Kama unavyojua wanafunzi saizi wako majumbani, wanahitaji kula asubuhi, wanahitaji kula mchana, wanahitaji kula jioni. Ukijifungia ndani unakula nini? Kwa hiyo rais yuko vizuri. Poleni na heka heka za corona na nini, lakini kikubwa ni kumuomba Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya rais wetu ambaye yeye aliona katika janga hili kwa nguvu zake hawezi kama rais na himaya yake yote hii ya nchi kubwa kama hii ya Tanzania, lakini aliona haiwezekani, lazima tuliitie jina la Mungu. Jamani, tumuombe Mungu ili kwamba Mungu aonyeshe rehema zake kwetu na hivi tuweze kupona na kusalimika na hili janga. Dunia imesimama, wanasayansi wamesimama, yaani kila kitu kimesimama, uchumi unazidi kuporomoka, hakuna kitu kinachoendelea. Tumuombe Mungu tu ili kwamba tuweze kuvuka. Nawapenda. Leo nataka tu niwatie moyo wakina mama, wadada, warembo kwenye hizi hekaheka za maisha. Mambo ni magumu, hela ngumu, kazi ni ngumu. Kuna vitu vingi vinatusumbua kwenye maisha yetu, vingi sana. Lakini kikubwa ni kumuomba Mungu, kama ambavyo nimetangulia kusema awali kwamba tumuombe Mungu atusaidie. Tunatakiwa tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Unajua, unapotaka kupiga hatua kwenda hatua, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, viwango vyako vinavyopanda na utegemee kuwa vita pia itapanda. Yaani leo una maadui watatu, hapo upo katika level hiyo ndogo. Utakavyoongeza hiyo level kidogo, maadui nao wanaongezeka. Yaani kila kitu kinaenda kwa kipimo chake. Kwa hiyo usije ukashangaa huku ulikuwa na maadui wachache, lakini kadiri unavyopanda maadui wanaongezeka. Lakini sio lazima uwe na maadui ambao wewe umewakosea. Maadui wengine wanajitokeza tu, hata kama hujawakosea, wao wanajitokeza tu kwa sababu wapo pale. Lakini unajua nini? Maadui ni mtaji. Mimi kwangu maadui ni mtaji. Kwanza nikikosa adui najisikia homa. Kwa sababu maadui mimi najua ni mtaji. Anaponiwekea vikwazo ananipa akili zaidi ya kufanya mambo kwa kiwango kingine ambacho yeye pengine hawezi kufikia level ile ya kuweza kunipinga. Kwa hiyo kutokana na vile vita ambavyo yeye anaviweka juu yangu, maana yake ananisukuma, ananipush up, hanipush down. Wewe unatakiwa tu uwe na moyo mkubwa, uwe na moyo mpana, uwe na moyo wa ujasiri, wa uvumilivu, alafu mshike Mungu. Vile wanavyokusukuma wakiamini wanakurudisha nyuma, wewe unasonga mbele. Wakati wote akili yako hiyo inafanya kazi, iwe yani uwe na creativity kwenye ubongo wako kwamba okay, sasa hivi niko hapa, nifanye nini ili niweze kufika hapa, nifanye nini ili niweze kufika pale. Kuna vitu vingine Mungu anaruhusu. Maadui wengine Mungu anawaruhusu. Anawaruhusu kwa sababu anataka wewe akufundishe jambo. Kila linalo kukuta wewe, kila linalokupata, kila unaolipitia, jaribu kwanza kumuuliza Mungu, kwa nini hili? Kwa nini mimi? Kwa utulivu sana muulize Mungu. Mungu atakwambia kwa nini hilo linatokea. Kila jambo linalotokea kwako lina kusudi. Majaribu mengine Mungu huwa anayaruhusu ili kukuandaa wewe kwa kipindi kijacho. Yamkini Mungu kakuandalia kitu cha ajabu sana huko juu, mbali huko mbele ya safari. Lakini anaangalia hivi alivyo, ni mtu wa kudekadeka, ni mtu wa kujibembeleza bembeleza, wa kujihurumia, wa kulialia, ataweza? Lakini hajamuona mwingine, ni wewe ndo anataka ukasimame pale. Anakuandaa ili uwe strong, uwe mwanamke shupavu, ili usimame kama kina Debora. Kuna kina Debora kwenye Biblia walikuwa wafalme, alikuwa jaji, mwamuzi yule Debora ni mwanamke. Wapo kina Miriam ambao walimuimbia Mungu. Kwa hiyo unatakiwa usimame kama wale wanawake wa Kiebrania, uwe imara, sio unalialia tu, unalalamika tu, hamna mtu atakusaidia. Nikwambie, na maadui unapolalamika ndo wanafurahi, ndo wanashangilia, yani wanasema yes, tumempata. Unajua maadui ni binadamu, pengine tunawaona, lakini ni shetani ndo anayefanya kazi ndani yao, na wao hata hawajui wanayoyatenda. Unawasamehe, unawasahau, unasonga mbele. Ndugu, Ili uweze kufikia pale ambapo Mungu amekupangia destiny yako, wengine wanasema hatima yako, ili uweze kuifikia pale, sio kitu rahisi, sio mchezo mchezo. Ni lazima upambane, lazima upambane na usiogope. Usiogope kabisa. Muombe Mungu akutie nguvu, chakalika, jaribu hapa na pale. Uchumi ni mgumu, pengine mishahara nayo haitoshi, vurugu ziko nyingi, nyumbani unaweza kukuta kuna stress, huku kuna stress, pengine hata makazini. Wakati mwingine makazini kuna stress za ajabu ajabu unazipoteza. Yaani usizipe nafasi. Ni afadhali ukashughulika na stress za nyumbani ili utengeneze kwamba sasa hizi stress ili ziweze kuondoka hapa nyumbani kwangu, wacha nipambane. Lakini za huko nje takataka unaziachia mbali, unaona kwamba hazikufai wala hazikusaidii. Mshike Mungu alafu pambana, songa mbele. Kama Mungu amekupangia destiny yako iko hapa, usifikiri utaifikia kwa urahisi. Adui alishaiona hiyo kabla wewe hujagundua wala hujaona kwamba huyu Mungu amemwekea hiki. Sasa na mimi sitaki afike pale, ana block. Sasa ili kuziondoa hizo block inatakiwa uende kwa style sana. Kwa kichwa kichwa huwezi kufika. Kwa akili zako huwezi kufika. Unatakiwa kwanza umuombe Mungu, umkabidhi Mungu, shikamana na Mungu. Mungu ndo asimame katika hilo na wewe. Alafu kwenye jamii, kwenye maisha haya, chagua watu wa kuambatana nao. Sio kila mtu anayecheka meno yote nje ukamwona huyu ni mtu. Wengine sio marafiki, wengine hawana mema, wanakuja kwako anataka tu akusome ulivyo, tabia yako in and out, alafu akishapata sawa sawa ulivyo anatafuta namna ya kukupiga. Wanatumika wengine, sio marafiki. Unatakiwa uangalie namna gani ya kuchagua marafiki. Mwambie Yesu akusaidie kuchagua marafiki. Chagua marafiki. Biblia inasema enenda na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Unaendaje na mlevi? Unaendaje na mwanamke mwenzako anasema rafiki yangu mlevi kupindukia, anazurura huku na huku. Wewe umeolewa, una mume wako, una watoto wako, una professional yako. Unatakiwa uangalie unaifanyia nini professional yako. Una plani nini miaka 5 ijayo juu ya professional yako. Sio unamfuata rafiki, hawezi kukusaidia. Nenda na wale unaoendana nao. Wanasema ndege wafana nao wanaruka pamoja. Ndugu, chagua marafiki wanaokufaa. Ukiona hujaweza kuchagua rafiki anayekufaa, mwambie Mungu nisaidie. Usiruhusu mtu akujue undani wako. Usiruhusu kabisa. Yaani usiruhusu mtu ajue undani wako. Binadamu tunatofautiana sana. Hasa sisi wanawake hatupendani kabisa. Yaani sisi wanawake hatupendani hata kidogo. Ni kwa neema tu wazazi wetu, mama zetu waliweza kutupenda na kututunza miezi 9 mpaka tukazaliwa tukakua, na watoto wetu na sisi tunawavumilia. Lakini mwanamke kama mwanamke hamtakiagi mema mwanamke mwenzie. Si mnaona kwenye jamii unakuta mwanaume anakuruhusu upite, mwanamke anakublock. Watu wenye nafasi zao unakuta mwanamume anakuruhusu upite, mwanamke anakublock. Kwa hiyo uwe makini sana na sisi wanawake. Hata mimi pia uwe makini pia hata na mimi. Kwa hiyo wewe jifunze kuchagua rafiki. Jifunze kuchagua rafiki anayekufaa. Marafiki wengine anakuja, anaona ndoa yako imesimama, maisha yanaenda vizuri hata kama uchumi mgumu, lakini wote mkishikamana hivi maisha mnayoona yanakuwa mepesi. Anaona imesimama, anatafuta tu namna ya kuvuruga hiyo ndoa yako. Simama vizuri, angalia nani wa kuambatana naye, nani wa kumshirikisha mambo yako, nani sio wa kumshirikisha mambo yako. Chagua vitu vya kushirikisha watu. Mambo ya nyumbani kwako yanabaki nyumbani kwako. My dear, ili uweze kufikia destiny yako unatakiwa ufight very strongly. Ufight ili ufike pale. Watu sio wazuri, watu ni wabaya jamani, tunatofautiana sana. Yaani watu ni wabaya, hata makazini watu ni wabaya. Yaani vitu vidogo vidogo, mtu anakumind, mtu anakujali, mtu anakutafuta, yaani anakupekua huku na huku. Unajua hata wanaume huwa ni wambea. Wako wanaume ni wambea jamani. Nataka nikwambie kuna wanaume wambea, yaani hii mpaka wameshindikana. Sijui wake zao huko nyumbani wanaishi nao vipi. Kuna wanaume wanaongea pepe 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 nyingi, che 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 nyingi. Asione kichaka, mwanaume katoa neno. Asione unaiki, mwanaume katoa neno. Hivyo hao wanaume wenye tabia hiyo, hao baadhi wenye tabia hiyo, hivi wake zenu mnaishi nao vipi huko majumbani? Kama wewe mwanaume uko hivyo, je, wewe mke wako? Kazi ipo. Ndugu, marafiki lazima uangalie. Maana hata mme wako, chunguza marafiki wa mme wako ni wa aina gani. Rafiki wa mme wako pia anaweza akamshawishi mme wako akabadilika tabia. Wewe ukashangaa unapambana na mme wako, kumbe angalia nyuma yake yuko na kina nani anaambatana nao.
Piga magoti mwanamke, muombee mme wako kila anapotoka, kila anapoingia, mfunike mme wako kwa damu ya Yesu. Mwambie huyu ni wa kwangu na ni wa kwangu peke yangu. Mshauri wake mkuu ni mimi. Kama yeye ni rais ndani ya nyumba yangu, mimi ndo waziri mkuu. Kama yeye ni bosi, mimi ndo msaidizi wake. Hakuna kuchukua wazo la nje kwa marafiki akaniacha mimi hapa ndani. Unamwambia Mungu, Mungu anafanya. Jamani, tujifunze kuchagua marafiki ambao watatusaidia katika maisha yetu. Usikurupuke tu. Watu wanacheka usoni lakini mioyoni sio watu. Ni wabaya, tena ni wabaya sana. Lakini ukiwa na Mungu, mambo yataenda sawa. Anavyokusema, anavyokuchafua, anavyojitahidi kuziba, Mungu ndo anakufunulia zaidi. Unajua mlango huu ukifungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Yaani wanasema hivi, ukiona watu wanakuzungumzia, basi wewe ni mtu muhimu sana kwenye jamii. Usipozungumziwa, basi wewe jihesabia haustahili kabisa kuwepo katika jamii. Maanake huna kitu unachofanya. You have to do something so that watu wakudiscuss. Wakudiscuss positively, it's okay. Wakudiscuss negatively, just leave them alone. Wewe songa mbele. Ili mradi haumdhuru mtu. Ili mradi hauvunji sheria ya nchi. Songa mbele, fanya ya kwako kwa ajili ya maisha yako na watoto wako na familia yako, majirani zako na wale Mungu amekupangia wapite mikononi mwako. Usizuie baraka za Mungu za watu zinazopita mikononi mwako. Lazima zipitie kwako, ziende kwa wahusika. Utamuona sana Mungu. Yaani utamuona sana Mungu mpaka utashangaa. Jifunze kuchagua marafiki wazuri. Enenda pamoja na wenye hekima ili na wewe upate hekima. Usikurupuke tu. Watu tunafanana tu nywele, lakini rohoni watu wengine watu wa makabila ya kusini kule wanasema mumtima itimbalungi. Yaani huku moyoni anachokuwazia ni kibaya kabisa. Ila uzuri wa Mungu anatuambia hivi, usiogope kwa ajili ya hao, maana walio upande wako ni wengi kuliko hao unaowaona. Usiogope maadui, chana nao, acha waende sawa, wataongea, watachoka, wataenda kulala, lakini wewe unasonga mbele. Jamani, hii corona tuko nyumbani, buni kitu. Kama uendi kazini, buni kitu, kwamba hata nilipokuwa kwenye likizo ya corona, au kama we ni mwalimu, nipo kwenye likizo ya corona, nafanya nini basi na huu muda? Maana tupo tu. Jamani, buni kitu chochote, zalisha chochote tu ambacho kipo katika mazingira yako. Zalisha, fanya jambo. Hata likizo yako ikiisha unasema sikukaa bure, nilifanya jambo. Usipoteze muda kuzunguka kwenye majumba umbea umbea nini. Unajua ukikaa nyumbani kwako mambo mengi yanakukwepa, huyapati. Ila ukiruka hapa na hapa na hapa mwenzangu unayapata. Mlokole ukiona muda mwingi unao, ingia chumbani, omba, sema na Mungu. Lakini buni kitu cha kufanya pale nyumbani. Cheza na watoto wako, pikia watoto wako, fundisha watoto wako, lakini buni kitu ambacho kitakukeep busy pale. Sio tu kukaa kaa tu kulalala tu naongeza kilo na mwili unafanya uwe na maradhi kwa sababu ya mwili mnene mnene kama wa kwangu. Hata bustani lima. Chochote kile fanya ambacho unaona kwenye mazingira yako unaweza kukifanya. Ni sehemu ya mazoezi ya mwili, fanya ili at least huu muda usiende bure. Yangu ni hayo tu leo. Nawatakia siku njema wakina dada, wakina mama na wengineo. Ila hata wanaume kumbuka wapo wambea. Ciao.